Jumapili ilikuwaje? Unajua lengo la kushuhudia kujenga imani. Tuliacha haya kushuhudia, lakini tumeona tuanze upya ili watu wafunguliwe. Kupitia shuhuda utaponywa. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mkazi wa Kisutu, maeneo ya Sido. Huyu binti yangu alianza kuugua toka miaka 6 iliyopita. Kila akienda shuleni anadondoka. Kila akienda shuleni anadondoka. Tumehangaika kwa waganga kila kabila, Wasukuma, Wayao, wa Makonde. Tumemaliza pesa nyingi mpaka mwaka juzi baba yake akapoteza maisha, akaniachia bado huyu mtoto ananisumbua tu. Tukajaribu kumhamisha, tukaona pengine shetani yuko karibu na nyumbani. Tukampeleka Tarime kwa babake mdogo. Akapelekwa shuleni Mwanza. Amesoma kwa muda wa miezi miwili tu, wa 8 mpaka wa 9. 5. Lakini yale maradhi akajirudia tena.
Shetani akimbilike.
Nikaona afadhali nimrudishe aje kukaa karibu na mimi mwenyewe. Tukaja kumwandikisha shule moja hapo, tukamhamishia Ocean. Amekaa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili ameenda kuanza masomo. Siku alienda ile ile amerudi tumbo linamkata. Alianza saa 4 kuugua tumbo mpaka saa 3 za usiku. Alijatulia. Kwa kweli nilikuwa nalia usiku na mchana. Mpaka nikamkufuru Mungu, nikasema afadhali ningeondoka mimi akabaki hata baba yake. Lakini Mungu ni mwema. Tukamfuata mama mmoja akatuelekeza, akatuambia unajua nyinyi Waislamu upande mwingine mnakuwa kama mna kasumba, muamini Yesu. Mimi nataka niwaambieni, nendeni kwenye kanisa, huyo mtoto akaombewe. Hayo matatizo anaweza akamtoka na anaweza akasoma. Aliniambia siku ya Jumatano kwenye saa 1:30 usiku. Saa 4 usiku tukafika siku hiyo hiyo hapo. Tukapokelewa, tukatoa maelezo, tukaja siku ya Alhamisi tukamkuta mchungaji yule saa 7 mchana. Binti yangu akaombewa. Siku ya Ijumaa tukafika tena, akaombewa. Jumapili tukafika tena, akapata maombi. Siku tuliporudi hapa siku ya Jumapili anasema, mama, mimi najisikia vizuri. Naona ni kama kuna kitu fulani kimenivuka katika mwili wangu. Jumatatu naenda kuanza shule. Kwa kweli, kwa nguvu ya Yesu na uwezo wa Mwenyezi Mungu, mwanangu anasoma mpaka leo hajadondoka shuleni. Anaenda asubuhi na anarudi hapa saa 11 za jioni. Namshukuru Mungu. Huyu mtoto nimehangaika naye miaka 6, amekaa kwa waganga miezi miwili. Anapigwa chale, dawa za kuoga, za kufusha. Mpaka kaenda kaniambia, mama, nimechoka. Niache, chochote kitakachotokea ni mpango wa Mungu. Sina jinsi. Tunakaa sisi tunalizana ndani mpaka majirani wanatukimbilia. Nasema asante Mungu, asante Yesu. Sina mengi ya kusema.
Asante. Naona binti ana furaha siku ya leo. Hebu eleza nini ambacho unamwona Yesu. Simama tu mama hapa.